Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwananchi Digital tumefika kwa Shishi Food. Tumekuja kuzungumza naye mengi sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na sisi mwanzo mwisho. Ana mengi ambayo atatuambia siku hii ya leo. Usiondoke. Hongera kwa matokeo ya binti yako.
Asante, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Shishi, imekuwa ni tofauti sana kwako. Tumezoea kuona watoto wa mastaa wengi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia binti zako wamekuwa wakitofauti sana. Tuambie siri ya mafanikio hasa katika malezi. Unatumia mbinu gani?
Hamna mbinu, ni kuamua tu kuwa mama kwa watoto wake. Na hata unavoonaga mwewe anaficha watoto wake, ni mimi hapa nimeamua kuishi hivyo kwa sababu sikutaka kuishi watoto wangu waishi maisha ambayo niliyapitia mimi zamani. Kwa hiyo nimetaka tuishi kwa amani, watoto wangu wajue kwamba ni wenyewe, yani mama yao ndio amekuwa maarufu lakini sio wao. Kila mtu mmoja apite kwenye njia yake ambayo itampendeza Mungu.
Kwa maana hiyo nataka kusema kuwaweka watoto kwenye mitandao ya kijamii si vizuri.
Sio vema hata kidogo. Mtoto kuona umeweka kwenye mitandao ya kijamii, atakuja kufanya kwa muda wake ukifika. Je, akija kulaumu kwamba umeniharibia maisha, mimi sikutaka hivi, utamlaumu nani? Kwa hiyo lazima kulaumu mzazi, bado lawama itakuwa kwa mzazi. Sababu mzazi lazima ndio maana hata kwa wenzetu nchi za nje huko, picha za watoto zinazibwa ili kulinda maisha yake ya baadaye.
Lakini pia kumekuwa na starehe nyingi sana. Tunawaona pia huko baadhi yao kwenye starehe hizo. Hautamani watoto wako waje kufanya starehe gani?
Starehe kila mtu ana starehe zake, lakini sipendi watoto wangu wafanye vitu vya ajabu ambavyo vitaishangaza jamii. Wafanye vitu vya maana kama ambavyo nimewalea kwenye mikono yangu kidini yenye kumpendeza Mungu. Kama hivyo zawadi nawapa furaha ya starehe, nadhani ni elimu zaidi. Hiyo hapo.
Hapo hapo kwenye zawadi ya elimu ambayo nawapatia, tuliona kuna mtu maarufu pia alizungumzia kwamba mwanae hatosoma Tanzania chuo, na kweli tukaona akampeleka nje. Vipi kwako? Upo tayari mwanao asome Tanzania au umejipanga vipi?
Hiyo ni popote, hiyo ni hali ya mzazi kwamba ana uwezo wa kumpeleka mtoto sehemu yoyote anapotaka. Hayo sasa mtu hawezi kumlazimisha umpangie mtoto wake amweke wapi. Ni maamuzi ya mzazi kuona mtoto anachukua kombi gani. Sio kwamba kwetu hatuna vyuo vizuri, vipo. Ni maamuzi tu kuchagua unataka mtoto wako apate elimu ya aina gani. Umeelewa? Yeah.
Kwa kweli tutegemee vipi?
Mimi lolote tu, wala hamna shida. Hapa hapa sawa, nje ya nchi poa, kwa sababu tunapambana kwa ajili yao. Yeah, napenda mtoto wangu apate elimu nzuri bora zaidi. Yeah.
Sawa, lakini pia huko kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana. Tena mengine nahisi huwa unapitia pia comment, unasoma ukiposti watoto wako. Wengine wazuri au mke wangu, mkwe, vitu kama hivyo. Tayari kama
Naona kuna wako wengi wanajitokeza. Jamani.
lakini pia wapo wale ambao kama mwewe wapo tayari kwa ajili ya kuharibu maisha ya mabinti wa watu.
Hao sasa ndo nitapambana nao.
Ehe, naomba uzungumze nao, wapige za uso.
Wanajua, yani kiukweli ni kwamba watanisamee. Nitajitahidi kadri ninavyoweza kama mzazi kumlea na kumlinda mwanangu. Naongea vizuri na watoto wangu kila siku ya mkao, kuambia kwamba dunia imebadilika, sio kama zamani. Sio kila mmoja atakupenda, mwingine atataka kuona tu kwa sababu ni mtoto wa Shishi. Tulimkosa mama yake, tutampata mtoto, kwangu haiwezekani. Bwana, niwe mkweli, bado ni mama mkali sana kwa watoto wangu. Na hao vijana ambao ndo wanamendea mendea watoto wetu, kidogo wawe na staha, eh? Nataka kumharibia mtoto wa mwenzio maisha, ni kwa sababu huwezi kumuoa, bado unahangaika hangaika, mbali tu sema ilikuwa hivi, no. Kwa hiyo mimi nitakuwa mkali kwa mtoto wangu pale panapobidi. Sio kwamba eti labda nitafurahia kuona mtoto wangu akifanya hivi au kuna vijana wanammendea mtoto wangu, nitakuwa mkali. Kwa hiyo yani bwana, nina bastola na sitajali na kupiga bastola mguu. Si unataka kuharibia binti yangu, na maana unaharibu maisha ya future ya binti yangu. Waambie nina bastola.
Ya mguu.
Waambie nina bastola. Sitaki wasichana.
Shishi na bastola, tena atakupiga ya mguu.
Mguu ili uhangaike vizuri.
Okay, ushindwe kutembea. Sawa Shishi, tukirudi hapo hapo, watu wanakuona Shishi kwenye mitandao ya kijamii, wapo ambao wanafika kwenye ofisi yako kupata huduma. Lifestyle yako ikoje? Naomba uniambie ratiba yako asubuhi mpaka inapofika usiku.
Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ratiba yangu huo Huwa naipanga, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuamka nikiwa mzima wa afya njema. Na kweli naenda kama ilivyo. Nikiamka asubuhi nitaandaa hapo nyumbani. Kuna wakati mwingine nitasema nifanye kazi mwenyewe, nimsaidie mdogo wangu, namaanisha dada wa kazi. Wakati mwingine tunapeana ratiba, watoto pia wanafanya kazi, dada wa kazi anapumzika, kwa sababu nawajengea watoto wangu misingi mizuri. Kwa hivyo nitaandaa nyumba, nitakuja nitaoga, nitakunywa chai kama chai tutakuwa tumeandaa muda huo. Kama chai tutakuja kunywa hapa Shishi Food, it's okay. Basi tunafika hapa tunaangalia ratiba zinazoendelea, mapambano yanaendelea. Kama nina kazi za nje ya ofisi basi inakuwa hivyo. Kwa ratiba inakuwa ipo. Kama saa hizi najua kabisa wiki hii naenda Dodoma, ratiba nishaipanga.
Okay. Shishi, ili uende outing utoke sasa ukale bata, pochi yako huwa haikosi shilingi ngapi?
Hamna, nakuaga na hela na kadi ya benki. Kadi ya benki sasa huwezi kuizungumzia, narahisisha maisha yangu sana. Sipendi pendi, labda kwenye pochi naweza nikawa labda na 200,000, lakini kadi ndio inakuwa na hela nyingi, na hiyo siwezi kutaja. Ila nakuwa niko vizuri, yani sipati shida kwamba baba nataka kinywaji cha gharama nikashindwa. Hata nikikuta washikaji wawili watatu hawana, wanataka kunywa bia, na wanunulia chakula watakunywa, watakula, yani sio shida zangu kwa ufupi.
Kwenye mziki vipi? Tumekumisi huko kukuona ni kama mwaka hivi sasa eh?
Tumetoa ngoma ya mwisho mwaka jana mwezi wa 4.
Yeah.
Kwa hiyo soon as possible tusubirie. Mimi pia napambana mambo yangu ya biashara na muziki tutaendelea kuufanya.
Unaona mziki jinsi ambavyo unaenda, competition imekuwa kubwa, lakini huu ushindanishi huu ambao unaendelea sasa hivi, unaona ni kujenga au kubomoa?
Mimi naona ni sawa, pambane, napenda mapambano mazuri yanaamsha game, maana game lilala. Kwa hiyo mimi naona safi tu. Mwingine akija natoa goma lake, mimi pia nataka nitoe. Yaani tutakutana humo ndani. Mimi naona fresh tu.
Kwenye mapiano vipi?
Nitajaribu.
Lakini kwa wale ambao wamehamia sana upande wa mapiano, tunaona pia hiyo imekuwa kelele. Wapo ambao wanasema tunakimbilia miziki ya wenzetu, tunaacha yetu. Wewe unaonaje hilo?
Inategemea mdogo wangu. Miziki ya wenzetu kweli tunaipa kipaumbele, lakini tunatakiwa tuboreshe miziki yetu ya nyumbani. Kama saizi ya mapiano imekuwa ndo ina bang, yani yule msanii aliyofariki basi nakwambia hadi wanaiba hadi style jamani. Tunaonekana sio wabunifu. Tunaonekana sisi hatuna ubunifu wote. Yule kijana amebuni style yake. Haya ndo kila mtu akitoa mapiano macho, sijui fanya tubuni vitu vyetu ambavyo vitafanya Afrika na ni Tanzania ionekane kwamba huu muziki umetoka Tanzania, na kila mmoja na sisi auige muziki. Sisi muziki wetu sisi kila siku tunaiga tu muziki ya watu. Hadi uchezaji style hatuoni aibu. Sio sawa.
Kwenye movie?
Movie ndo hapo. Naangalia ndugu zangu wanaendelea, wanafanya vizuri. Wanadema dema hivyo hivyo.
Sawa, lakini pia tuje kwa upande wa urafiki. Tumeona, tunaendelea kuona kuna baadhi ya watu maarufu pia wakiwa na marafiki wakija kugombana, maneno yanakuwa mengi sana. Lakini wewe Baba Levo ni mtu ni rafiki yako na ni kama ndugu yako tena sasa hivi.
Rafiki yangu.
Sawa, tuambie, umeshawahi kugombana na Baba Levo kiasi cha kwamba mkakaushiana?
Haijawahi kutokea. Yaani mimi na baba yetu tukigombana asubuhi, jioni tunaongea. Yaani haijawahi kutokea. Ndugu yangu, tujawahi kugombana kwamba eti yeye na ndugu na sina nini, hamna. Tunaenda vizuri.
Tukio lipi kubwa ambalo mmewahi kufanyiana lilikukera?
Hatujawahi. Na kuna tukio alikosa tu, alinyimwa ubwabwa hapa Shifudi, akanuna, akaenda akanichamba Instagram. Lakini Baba Levo mimi nampenda, unajua rafiki yangu sana unajua. Yaani hapendi kunyanyasika kwenye hii ofisi. Unajua Baba Levo ni mmoja wa mtu mwenye mchango wa ofisi yangu pia. Kwa hivyo kwa kweli akija hapa akakosa huduma huwa anaumia. Kwa hiyo ndo kosa langu mimi, tunagombanaga hapo tu. Hamna kingine.
Kuna watu ambao wanaona kila anachokifanya Baba Levo si kizuri, hasa kwenye uchawa.
Wamwache apambane na maisha yake bwana. Mimi naona sawa tu yaendelee.
Hujawahi kukaa chini, umewahi kukaa chini kuzungumza naye kuhusiana na hilo kwamba watu wanasema hivi uchawa, yani chochote kuhusiana na uchawa umeshawahi kukaa chini kuzungumza naye?
Sasa ndo maisha yake anapenda, yani yeye mwenyewe una faida kwake. Kwa hiyo utakataa.
Wewe Shishi unaweza kuwa chawa?
Ami kuwa chawa siwezi. Never in my life. I don't know. Yaani siwezi. Siwezi kuwa chawa. Kwani niwe chawa? Yaani chawa ni Baba Levo ndo kaamua kuwa chawa. Ana akili yule, usimuone fala. Ana akili sana. Anajua anachokifanya.
Tunakuona kwenye nguo za kijani. Tutegemee siku moja kukuona kwenye bunge letu tukufu.
Ama katika nyadhifa yoyote serikalini?
Mimi naipenda nchi yangu na napenda kuitumikia jamii yangu. Hata hapa nilipo naitumikia jamii yangu ya Tanzania. Nampenda rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama anaboresha mengi, mama anafanya mengi kwenye nchi yetu. Binafsi mimi ni supporter wake namba 1 na ninakubali harakati anazozifanya katika nchi yetu. Kwa lolote likitokea niko tayari. Kwa hiyo whatever. Japokuwa kila ninapogusa mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ni nyota nzuri ambayo inaonekana kwangu. Yes.
Umegusa wapi na wapi?
Nadhani kama unakumbuka niligombea neki, nikapona chup chup, yani kidogo kushinda. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mwanga mzuri ambao upo kwangu. Na baadhi ya vitu vingi ambavyo navifanya kwenye chama changu cha Mapinduzi, watu wanavi appreciate. Kwa hivyo
Sawa, hongera sana kwa hilo. Lakini pia kwenye upambanaji kuna wanawake Shishi ambao wanatamani kufanya kile wewe ambacho unakifanya, lakini inakuwa ngumu pengine kutokana na waume walionao. Lakini kuhusiana na mitaji pia, una nini cha kuongea na wanawake wenye kutamani kuthubutu kufanya mambo lakini hawana uwezo huo?
kwanza cha kwanza ni usubutu. Unajua kufanya sio lazima ufanye kitu kikubwa, hapana. Unaweza kuanza na kidogo, unanielewa? Usubutu, unaweza kusubutu wa kitu chochote ambacho unaweza kukifanya mbele yako. Na inategemea unataka kufanya kitu gani. Sio lazima ufanye kitu kikubwa sana ukaanza nacho kwamba nifanye kama Shishi. Hapana, hata mimi nilianza zamani. Biashara yangu ya chakula nimeanzia nayo nyumbani. Kutoka nyumbani nikaipeleka Morocco, nikatoka Morocco nikaenda Kinondoni. Kinondoni nimekuwa hapa. Umeona hatua nilizozipiga hizo? Miaka 9 hiyo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinafanyika tu kikatuka vup vap. Lazima kuna milima na mabonde utapita nao. Sasa je, inakukuta wewe? Are you okay kwa hiyo milima na mabonde au utakata tamaa? Kwa hivyo mimi nashauri waanze kwenye kidogo walichonacho. Wafanye na wasidharau chochote ambacho wanachokifanya. Kikubwa waweke nia na kumwamini Mwenyezi Mungu.
Tumalize kwa kuzungumza na wazazi ambao wana watoto, waambie chochote kile japo mwanzo walikuwa wamezungumza nacho, sababu unachukuliwa kama mama bora hapa Tanzania.
Ni kweli. Nashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Kila mtu akija, jamani Shishi hongera, nimepata mazawadi. Mwanangu amenifunga, amenifuta machozi kweli, sio uongo. Ufupi niwaambie kina mama wenzangu, nawapenda. Tujitahidi kuwa mama bora, walezi kama vile walivyotulea wazazi wetu hawa ambao tunawaita wa kizamani. Lakini ukweli ndo tunahitaji kuwa na tuwe kina mama kama hao waliotuzaa sisi, wakatulea sisi. Sisi tuzijifanye wamama wa mjini ndio tunaharibu na tunaharibu tradition yetu ya watoto wetu wa Kitanzania. Mlee mtoto kama maadili ya Kitanzania yanavyotufundisha. Usifate uzungu ukakuharibu. Tutakuwa na taifa baya lisilokuwa nampendeza Mungu. Kama mzazi utasema mtoto wangu kanishinda, wewe sio mzazi. Tafadhalini sana wazazi, tuwalee watoto wetu kwenye maadili mema. Anapopaswa kukanywa akanywe. Huyo ndio mama ninayemjua mimi. Na mama, mtoto akikupa maelezo matatizo yako, kaa naye, kuwa na muda naye, ongea naye. Utaona tu mambo yanavyozidi kwenda. Mfanye mtoto wako awe rafiki, lakini asiwe rafiki kwamba yani ikifikia rafiki kwamba mtu nani, kama vile mwanangu ita mama akiamka asubuhi, shikamo mama, kapiga magoti. Nidhamu ipo ya kutosha na hofu. Yaani neno mama lina uzito mkubwa. Kwa hivyo wamama wenzangu, tusichukulie kwamba shoga mtoto wangu shoga yangu. No. Mtoto atabaki kuwa mtoto, mama atabaki kuwa mama. Mama ana sauti moja tu, harudi mara mbili. Hapo tunakosea sana. Tujitahidi kuwalea watoto wetu kwenye kipimo na watu wafundishe kumjua Mwenyezi Mungu. Hilo ndo wanapokosea watoto wa siku hizi. Wewe mtoto ana wiki hajaenda kanisani, mtoto ana wiki hajaujui msikiti, atakuamini vipi? Ni yangu tu machache.
Kwa kweli inabidi tu tumpe maua yake kwa kile ambacho binti yake amekifanya. Lakini pia ameweza kutoa ushauri kwa wamama. Tumezungumza naye pia kuhusiana na mambo mengi kwenye tasnia ya muziki, kwenye uigizaji pia tulimuona huko, ametuambia yake. Ni hivyo tu, bye bye, tukutane tena siku nyingine.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka.
Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.